Mara baada ya Young Africans kumtangaza mchezaji Zawadi Mauya kuweza kumsajili kwa mkataba wa makandarasi ya miaka miwili, hivi sasa ni kwamba Young Africans imekamilisha dili la winga wa AS Vita Tuisila Kisinda. Hatimaye timu hiyo pia imekamilisha tena usajili wa kiungo wa timu nyingine, namzungumzia Mukoko Tonombe ambaye inatokea pia AS Vita, na kwa kiasi kikubwa Tonombe amekuwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha AS Vita akicheza kama kiungo mkabaji pamoja na timu ya taifa ya DR Congo. Chanzo chetu ambacho ni cha kuaminika ndani ya AS Vita pia kimezungumza kuhusiana na swala hilo na kutueleza kwamba Young Africans tayari wameshamalizana naye na wachezaji hao pia ambao kwa sasa wanasubiri viwanja vya ndege tu vya nchi ni kwao pia au kwenye mataifa yao viweze kufunguliwa ili waweze kuwasili hapa Tanzania, ambako tayari dirisha la usajili hapa limefunguliwa na hivyo tunasubiri kuweza kuipokea taarifa hiyo rasmi. Mtoa taarifa huyo pia ameongeza kuwa hata kama viwanja vya ndege vitaendelea kufungwa, wachezaji hao wataondoka nchini humo kwa njia ya barabara ili kuhakikisha kwamba wanafika hapa Tanzania ambako hakuna zuio lolote. Tahadhari tu kadhaa zinaendelea kuchukuliwa, ambako anasema Young Africans walianza kumalizana na Tuisila Kisinda na baadaye pia wakaja kumalizana na Mukoko Tonombe. Hivyo kinachosubiriwa kwa sasa ni ndege kuruhusu kuruka ili wachezaji hao waweze kuja hapa Tanzania. Kwa mujibu pia wachezaji wenyewe pia walisema uongozi wa Young Africans umewaambia kama viwanja vya ndege vitafunguliwa mapema basi wawatumie tiketi ya ndege, ili kama itachelewa basi watafutiwe namna nyingine ya kwenda ama kuja hapa Tanzania. Alipotafutwa Tonombe juu ya kumalizana na Young Africans amesema nipo kwenye mazungumzo na Young Africans ambako yamefikia pazuri, lakini siwezi kuzungumzia jambo lingine kwa kuwa sijapewa ruhusa ya kuongea zaidi juu ya tulipofikia mazungumzo yetu, lakini tayari imekwisha kumalizana na Young Africans na inaelewa kwamba dili lao limekuwa la miaka miwili na huenda wakatoa nchini muda wao wowote. Kama unajua, wakiamua jambo lao halitashindikana kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo uzito wa wachezaji wenyewe na kile ambacho kimekwisha kufanyika ni moja kati ya vitu ambavyo kwa kiasi kikubwa vinaweza kuwa na mustakabali wa aina yake. Young Africans wameanza mapambano ya kuongeza mkataba kwa baadhi ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa walihitaji kuweza kufanyiwa usajili, lakini pia kuweza kuongeza katika kikosi chao, na Zawadi Mauya ambaye tayari ameshakwisha kutambulishwa na kiasi kikubwa ni kwamba kutambulishwa kwa Mauya ni kwamba ni kazi kubwa pia kwa Shishimbi, huenda siwepo kwenye kikosi hicho kwa sababu ni moja ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wanacheza vizuri katika eneo la katikati, lakini klabu ya Azam pia inahusishwa kuwania huduma ya beki Lamine Moro kwa upande wa Young Africans, na hivyo pia huenda ikawa ni ugumu mwingine tena kwa Young Africans kwa kiasi kikubwa ambaye anakipiga pale Young Africans. Lamine Moro amekuwa ni nguzo muhimu katika klabu hiyo ya Young Africans na huenda wakampata ama akapatikana kwa upande wa Azam ambao pia waliweza kumpata Wesu Wesu ambao alikuwa kwenye ushindani kwa pande zote mbili, azungumza upande wa Young Africans, na hivyo kwa kiasi kikubwa mchezaji mwingine ambaye ni Ali Zaidi Tanzania, namzungumzia Mwamnyeto, ametajwa tayari pia naye Young Africans wameshakwisha kumalizana naye, ikiwa ni sehemu mojawapo ya kuja kucheza katika nafasi ambayo kwa kiasi kikubwa anaondoka Lamine Moro anayeonekana kuhitajika na klabu ya Azam ambaye bado hajamuini ama kuweza kumpata, lakini moja kati ya wachezaji ambao kwa kiasi kikubwa wamehitajika na klabu hiyo ya Azam. Na kwa kiasi kikubwa inaelezwa kwamba Young Africans imeamua kupotezea kiungo aliyekipiga Rwanda ndani ya klabu ya Rayon Sports Ali Niyonzima mara baada ya kupata saini mbadala wake. Awali Young Africans ilikuwa kwenye mazungumzo na nyota huyo, hivyo pia anakipiga timu ya taifa ya Rwanda na sasa anatajwa kuingia anga za Azam. Habari kutoka ndani ya Young Africans imeeleza kuwa kweli tulishaanza mazungumzo na kiungo huyo Niyonzima, ila baada ya kuipata saini ya moja ya viungo tumeamua kuachana naye. Ni kiungo mzuri, ila tuliyempata naye ni bora pia, hivyo atafanya kazi ndani ya Young Africans kwa kuwa tumeshamalizana naye kila kitu. Lakini kiungo huyo pia anahitajwa kutoa Young Africans ni Zawadi Mauya ambaye anatajwa tayari kwa mbadala wa Papy Kabamba Tshishimbi, raia wa Kongo ambaye amegomea kuongeza kandarasi nyingine. Ofisa habari wa Azam Zakaria Thabit amesema kuwa swala la usajili kwa nyota watakaotua itawekwa wazi, ikiwa ukizingatia pia tayari tarehe imeshakwisha kutangazwa ya kufunguliwa kwa dirisha rasmi, na hivyo huenda pia ikaongeza uwezekano mkubwa wa kile kitakachochukua nafasi kwenye taarifa zetu mbalimbali ambazo zinachukua nafasi, na hii ni moja ya vitu ambavyo nadhani vinaendelea kutengeneza uwezekano mkubwa pia wa kuona jinsi na namna ya baadhi ya wachezaji pia Kuendelea kuwa sehemu ya usajili ambao utafanyika katika msimu huu kuweza kuhakikisha kwamba marekebisho kuelekea kwenye msimu unaofuata. Nazungumzia msimu wa 2021, lakini pia klabu bingwa barani Afrika, na kuona jinsi na namna ya marekebisho kadhaa ambayo yanaweza kufanyika kwa kiasi kikubwa. Lakini beki wa kati wa klabu ya Young Africans Vincent Dante ama Andrew amehusishwa kujiunga pia na klabu ya KMC ya jijini Dar es Salaam. Dante ambaye pia alikuwa hana nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans msimu ulioisha tarehe 26, kikosi cha Young Africans ambacho kilikuwa kinanolewa na Lucky Amel ambaye amefukuzwa hivi majuzi. Pia ni kwamba Andrew Vincent Dante huenda akatimkia katika klabu ya Kino Boys. Lakini kwa upande wa nahodha Papy Kabamba Tshishimbi ambaye swala lake pia limekuwa kwenye mazungumzo makubwa mara baada pia ya Young Africans kumsajili Zawadi Mauya ambaye ni kiungo anayecheza katika nafasi anayocheza Papi. Nahodha huyo pia amesema kuhusu kubaki ndani ya Young Africans msimu ujao anamwachia Mungu. Mkataba wa Young Africans na Papy Tshishimbi unafikia tamati mwezi Agosti, ambako pia kwa sasa amebakiza siku kadhaa tu kuweza kuhakikisha kwamba mkataba wake unamalizika. Hivyo kabla ya nyota huyo pia kufikia siku iliyosalia kwa mchezo huu, amekuwa ni mvutano mkubwa pia na nyota huyo Young Africans kuhusu swala lake la kuongeza kandarasi mpya, hali ambayo imemfanya pia nyota huyo kutoka kumwaga sign mpaka sasa licha ya kupewa mkataba. Swala la mimi kubaki ndani ya Young Africans kwa msimu ujao ninamwachia Mungu, kwani nimekuwa nikisikia habari nyingi ambazo zinazungumzwa mimi lakini hazina ukweli. Naona viongozi wameanza kufanya mambo ambayo sio mazuri na kuzungumza kwa wamenipa mkataba na kunipa siku ya kusaini, jambo ambalo yeye pia lilikanusha. Kwa hiyo kusajiliwa kwake pia huenda kutengeneza uwezekano usio sawa, na ni moja kitu ambacho hajakifurahia kuhusiana na swala lake hilo kuzungumzwa katika vyombo mbalimbali vya kijamii, lakini kuhusiana na masuala mbalimbali ambayo yanaendelea kuchukua nafasi na mustakabali mzima wa kile kinachoendelea kuchukua nafasi kwa taarifa ambayo ipo na kile kinachohusishwa pia na baadhi ya wachezaji mbalimbali kujiunga na klabu hiyo, na huenda pia mambo yakawa tofauti mara baada ya wachezaji kadhaa ambao wanatajwa ni Tonombe pamoja na Tuisila Kisinda wanaotokea AS Vita pia kwamba tayari wameshakwisha kumalizana na klabu hiyo ya Young Africans, na hivyo muda wowote kuanzia sasa watatangazwa rasmi kama ambavyo wamefanya kwa Zawadi Mauya, na wanatumia mtandao wao wa Instagram, nazungumzia page yao ya Instagram kuweza kutambulisha wachezaji tofauti tofauti ambao wanaonekana kuweza kusajiliwa, na hii ni moja ya njia ambayo imekuwa ikitumiwa pia kwa kipindi kilichopita kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba, na naona sasa timu zote zinaanza kuitumia kama njia sahihi ya kuweza kutambulisha na kuweza kufahamisha umma kuhusiana na wachezaji tofauti tofauti ambao wamekwisha kusajiliwa na wale waliosajiliwa pia. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza thamani na kujua jinsi ya mitandao inavyotumika. Timu nyingi kubwa barani Afrika zimekuwa zikitumia njia hiyo, lakini pia hata barani Ulaya zinatumia mtandao wao, ikiwemo page tofauti tofauti za Instagram pamoja na Twitter kuweza kujuza umma pamoja na mashabiki wao kuhusiana na kile ambacho wamekuwa wakikifanya na kile ambacho wameweza kukifanya pia kwa kipindi hicho chote, na hii imekuwa ni njia nzuri. Zawadi Mauya ametumika Instagram kuujuza umma kuhusiana na usajili wake. Hii ni moja kati ya kitu kizuri pia na njia nzuri ambayo imefanikiwa kuweza kutumika. Mimi naitwa Kevin Novati na hii ni Dream Online TV. Msikilize hapa Papi bana akieleza mustakabali mzima wa kile kilichochukua nafasi.
Mimi usijali mzee, mimi wewe nifuata saa mimi nimesikia hivi mavoice yote hapa ya katibu amesema huyu sio katibu wa timu, huyu ni mwanasheria. Cha kwanza ajui mambo mpira, umeelewa? Amna mkataba ya ambayo unaweza kukupa mchezaji mkataba kwenye social media, kwenye waandishi wa habari, kwenye marejo, unaenda kaposti mkataba wa mchezaji, oh, tumempa mkataba, tumempatia siku kama 14 bila kuongea na mchezaji. Siku 14 unaenda kapa rejo waandishi wa habari bila kutaarifa mchezaji yoyote, bila kuongea na mchezaji, haiwezekani. Hiyo sio heshima. Nisikilize wewe, kama nitakuwepo kwenye kipindi asubuhi cha Wasafi saa mbili nitakuwepo kwenye kipindi cha Wasafi. Wewe nisikilize, utasikia jilivyo nitasema, nitawaelezea ukweli wote, ukweli wote jilivyo. Yes amesema hivyo, nitawaelezea sasa chanzo cha mambo yote kwa Papi kukataa kila kitu kyote ni nini. Umeelewa? Chanzo cha mambo yote Nitakuwepo kesho kwenye Wasafi TV. Mimi nilikuwa nasikia, yani nilikuwepo nasubiri tu wao waongee jilivyo wameongea, tayari wameongea. Na mimi sasa kama mchezaji nataka pia watu wanisikilize na mimi naongea nini. Umeona? Yote ameongea hiyo. Ameongea yes, jilivyo wao wanataka Papi afanye. Lakini jilivyo wao wameongea na Papi, kwa nini hajaongea? Umeona? Sasa ngoja mimi kesho nitaongea pia. Wewe achana nao, wala mshimtetea Papi. Wewe achana nao, wachukue maamuzi yao, waachana na Papi. Sio mbaya. Wao wanaweza kaacha Papi leo, lakini Papi kapata hata timu nyingine atacheza, kama sitapata timu. Yani nyumbani nimeua mtu, sijaua mtu nyumbani, nitarudi kwetu, nitakaa fresh kabisa.